Wafuatiliaji wa masomo yetu ya afya kupitia mitandao ya kijamii, napenda kuchukua nafasi hii tena kuwakaribisha katika mwendelezo wa vipindi vyetu vya afya. Siku ya leo tuna mada inayoitwa ugonjwa wa tezi dume. Niko na Dr. Boaz Mkumbo studio. Dr. karibu.
Nashukuru sana.
Wafuatiliaji katika mitandao ya kijamii mnaweza kuacha maoni kutokana na kipindi hiki cha siku ya leo. Wale wanaotufuatilia kupitia Facebook kwa jina la Dr. Boaz Mkumbo, Instagram kwa jina la Nsambohealthcare pamoja na Sayansi ya Mapishi, lakini bila kusahau YouTube. Wote mnaweza kuacha maoni hapo, sisi tutafanyia kazi. Dokta, siku ya leo tunazungumza kuhusiana na ugonjwa wa tezi dume. Msikilizaji atakuwa anatamani kufahamu tezi dume ni ugonjwa wa aina gani, unawapata wakina nani, ni wakati gani ambao unaweza kuwapata. Hebu tunaomba tupate uelewa ugonjwa wa tezi dume ni ugonjwa wa aina gani?
Tezi dume ni ugonjwa ambao unampata mwanaume, lakini tambua ya kwamba kila mwanaume ana tezi ya kiume.
Ndio. Okay.
Na tezi hii ya kiume pale inapokuwa na ikaanza kuleta shida katika utokaji wa mkojo kutoka kwenye kibofu, hapo ndipo tunaanza kutambua ya kwamba yaweza kuwa wewe unakabiliwa na ugonjwa wa ukuaji wa tezi dume.
Okay.
Kwa hiyo ni tatizo ambalo linawakumba wanaume, lakini huwa kuna umri maalum ya watu ambao wanakuwa hatarini. Tafiti zinaonyesha kwamba umri wako ukifika kuanzia miaka 50, kuna uwezekano mkubwa sana ukakabiliwa na tatizo la tezi dume.
Ndio.
Lakini uhatari wa kubainika au wa kugundulika na tezi dume, ugonjwa huu huwa unajitokeza kwa asilimia kubwa kabisa katika umri mkubwa kama takriban miaka 80 hivi. Kwa hiyo utakuja kuona kwamba kadiri umri unavyoenda unakuwa hatarini sana kugundulika na ugonjwa wa ukuaji wa tezi ya kiume.
Ya, na ni nini kinasababisha mpaka mtu ufikie umri huo ndo ugundulike una ugonjwa huo? Kwa nini isiwe mapema hata miaka 30 au 20?
Kawaida tezi ya kiume huwa inakuwa taratibu.
Ndio.
Ndio maana hata kwa kitaalamu huwa tunaita ni benign prostate hyperplasia. Maana yake neno benign ni kitu ambacho kinakuwa taratibu sana.
Okay.
Kwa hiyo tunatarajia kwamba mtu yoyote kuanzia miaka 20 tezi yake huwa tayari ishaanza kuongezeka uzito. Kwa kadri umri unavyoenda, tezi ya mwanaume huwa inaongezeka.
Okay.
Kwa hiyo ukija kufikia miaka 50, ukija kufikia miaka 80, kuna uhatari mkubwa tezi inakuwa ishakuwa mpaka kufikia hatua inabana mfereji wa mkojo. Kwa sababu tezi ya kiume huwa ipo kwenye shingo ya kibofu cha mkojo.
Okay.
Na tezi hii inapokuwa huwa inazuia mkojo kutoka kumwagika kutoka kwenye kibofu cha mkojo kutoka nje wakati ukiwa unakojoa.
Labda ni dalili zipi ambazo tunaweza kufahamu au kuzijua kwamba huyu mtu ana ugonjwa huu au ameshaathirika au tezi yake imeshakuwa? Tutafahamu vipi?
Tezi inapokuwa imeanza kukua na kuzuia mkojo kutoka, kuna dalili ambazo huwa zinatokea. Kwanza kabisa nimesema ya kwamba tezi ya kiume huwa ipo katika shingo ya kibofu cha mkojo, na inapokuwa huwa inazuia sasa mkojo kutoka kama kawaida kutoka kwenye kibofu.
Cha mkojo, ndio.
Kwa hiyo dalili ambazo utazipata tunaziita bladder outlet obstruction symptoms.
Ndio.
Bladder outlet obstruction symptoms ni dalili ambazo zinatokana na kizuizi kinacholetwa na tezi dume katika shingo ya kibofu cha mkojo.
Ndio.
Kumbuka kibofu cha mkojo ni kiungo ambacho huwa kinatunza mkojo baada tu ya kutengenezwa kutoka kwenye figo.
Okay.
Kwa hiyo kibofu cha mkojo huwa kinapokea mkojo kutoka kwenye figo kupitia mrija unaoitwa ureta.
Ndio.
Kwa hiyo mkojo unatunzwa kwanza kwenye kibofu, halafu ukishafikia kiwango fulani utatakiwa ukakojoe. Sasa pale tezi ya kiume inapobana kibofu chako, kwa tafsiri nyingine ni kwamba dalili ya kwanza kabisa utakayoipata ni kwamba utakuwa unakojoa mkojo kwa matone matone, Kama drip. Unakuwa unakojoa kidogo inaachia, alafu mkojo tena unasimama.
Okay.
Unakojoa na unasimama. Alafu kingine hautapata ile slope inayotakiwa, ule mteremko, kwa sababu mkojo unatakiwa utengeneze slope fulani hivi unapokojoa ile ukiwa umesimama mwanaume.
Okay. Slope ya unapokojoa. Sawa sawa.
Kwa hiyo unajikuta kwamba ile slope ambayo unataka mkojo uonyeshe haitaonyesha kwa sababu ya kile kizuizi cha mkojo.
Haipo una.
Dalili nyingine ambayo unaipata ni kwamba unakuwa unajihisi mkojo haujaisha, incomplete bladder emptying. Yaani unakojoa lakini unahisi kabisa kuna mkojo mwingine umebaki. Dalili nyingine ambayo sasa hii inasababishwa na pale mkojo ule unaobaki. Unajua siku zote maji yanavyotwama, maji yaliyotwama ni tofauti na maji yanayotembea. Kwa hiyo maji yanayotwama ni virahisi sana kuathiriwa na yakawa yananuka kuliko maji yanayotembea.
Yeah.
Mtu ukiambiwa uoge kwenye dimbwi na uoge kwenye mto, utafurahi zaidi kuoga kwenye mto, utakuwa na amani zaidi.
Kwenye mto ndio. Yeah.
Kwa hiyo hivyo hivyo mkojo kunapokuwa na incomplete bladder emptying, mkojo unapokuwa unakojoa afu mwingine unabaki, kuna uhatari ule mkojo unaobaki ukawa unakusababishia unapata maambukizi katika njia za mkojo, urinary tract infection ambazo ni recurrent.
Okay.
Kwa hiyo mara nyingi wagonjwa ambao wana tatizo la tezi dume huwa wanapata UTI kali sana. Na hii UTI kali huwa inasababishwa na ule mkojo ambao hautoki wote, ule unaobaki unaweza kusababisha mkojo kurundikana na kutengeneza maambukizi katika kibofu cha mkojo. Sasa huwa kuna dalili ambazo huwa zinaashiria kwamba una urinary tract, lower urinary tract symptoms ambazo zinaonyesha kwamba una maambukizi katika njia ya mkojo.
Yeah.
Dalili hizo ni kama kujisikia tumbo linauma chini ya kitovu. Hii inamaanisha kwamba ule mkojo unaobaki katika kibofu umekuwa infected, umepata maambukizi. Sasa kibofu na chenyewe kimepata maambukizi, tunaita una cystitis. Baada ya hilo jambo kutokea, unakuwa unashangaa tumbo linakuuma sana. Na kingine unakuwa na shauku ya kukojoa mara kwa mara. Hizo ni dalili za urinary tract symptoms due to infection.
Okay. Due to infection ndio.
Kwa hiyo unakuwa unakojoa lakini haipiti hata muda kidogo, unatamani tena kukojoa.
Natamani tena kukojoa ndio.
Hizo ni dalili kubwa kabisa ambazo tunazipata. Kwa hiyo tumeona ya kwamba cha kwanza ni mkojo unakuwa utengeneze slope inayotakiwa,
Yeah, unadondoka miguuni hapo.
unadondoka karibu.
Sawa.
Dalili nyingine ambayo huwa inawapata watu wenye tezi dume ni mkojo unakuwa hautoki wote,
Okay.
unakuwa unakojoa mwingine unabaki. Dalili nyingine ambayo tumesema ni maumivu ya tumbo, maumivu chini ya kitovu, alafu pia na hamu ya kuwa unataka kukojoa mara kwa mara.
Mara kwa mara ndio.
Kwa unaongeza ile frequency, unakuwa unakojoa mara kwa mara. Dalili nyingine ambayo huwa inajitokeza ni kwamba unajua tezi ya kiume inapobana pale kwenye shingo ya kibofu cha mkojo.
Ndio. Ndio.
Kumbuka kwamba mkojo hiyo hali ikiwa kubwa zaidi inaweza ikasababisha figo zote, figo ya kulia na kushoto zikajaa maji.
Ndio. Oh.
Tunaita bilateral hydronephrosis. Na figo zinapojaa maji sasa kuna uhatari mkubwa pia utendaji kazi wa figo katika kuchuja damu utashuka sana katika kiwango kikubwa.
Ukapungua, yeah.
Lakini pia maji kunapotokea na backflow ya mkojo kurudi kwenye figo na figo zikajaa maji, hali hiyo inaweza ikasababisha ukapata maambukizi katika figo, tunaita pyelonephritis. Na maambukizi hayo katika figo yanaweza yakajitokeza kwa maumivu makali sana huku chini mgongoni.
Okay.
Maumivu makali sana mgongoni. Na sisi madaktari huwa tuna test kwa kuangalia kitu tunaita renal angle tenderness. Unaangalia kama huyu mtu amepata maambukizi katika figo, tunaita pyelonephritis. Kwa hiyo hizo ni dalili ambazo huwa zinamkumba mtu ambaye ana tezi dume.
Okay.
Lakini kuna kitu kingine ambacho kinaweza kutokeza.
Ndio.
Nimesema kwamba kwa sababu mkojo huwa pia una madini chumvi, una chumvi chumvi.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo mkojo unapobaki kwenye kibofu, kuna uhatari mkubwa ukatengeneza mawe.
Okay.
Tunaita bladder stones.
Bladder stones, yeah.
Bladder stones hizo zinaweza kutengenezwa, lakini pia unaweza ukatengeneza pia renal stones. Umeona eh?
Mawe kwenye figo.
Mawe kwenye figo.
Yes, kwa hiyo unaweza ukashangaa kwamba maumivu makali chini ya kitovu na maumivu makali ya mgongo yanaweza katokana pia na irritation. Yale mawe yanakuwa yana irritate kile kibofu cha mkojo, yanachokoza kibofu cha mkojo, unakuwa unapata maumivu fulani makali sana. Kwa hiyo hizo ni dalili za dalili na pamoja pia na complication ambazo tunaweza tukasema inategemea na mtu amekaa na huo ugonjwa kwa muda gani.
Okay. Kwa muda gani?
Kwa sababu unajua tezi dume ni kitu ambacho kwanza ni watu wengi huwa hawapendi kabisa kugundulika wana tezi dume iliyo, yani wana ugonjwa wa tezi dume.
Ndio.
Kwa hiyo ni kitu ambacho watu wengi huwa wanakificha, wanaficha, huwa hawapendi kujionyesha mbele za watu kwamba wana tatizo la tezi dume.
Wanaficha, ndio. Tezi dume, ndio.
Kwa hiyo wanakuja kugundua kwamba wanaumwa katika mazingira ambayo wamefika katika hatua mbaya sana.
Katika hatua mbaya sana.
Ndio maana nimeamua kuzitaja dalili za kawaida na zile dalili za ndani kabisa.
Ndio. Yeah. Okay.
Kumbuka pia tatizo la tezi dume likidumu bila kutibiwa linaweza likasababisha figo zote kufa.
Yeah.
Zinaweza kusababisha chronic kidney disease.
Okay. Yeah. Sawa sawa.
Umenielewa?
Yeah, tunashukuru sana dokta kwa maelezo kuhusiana na dalili za kawaida na zile ambazo ni kubwa au ziko katika hatua mbaya zaidi ya ugonjwa huu wa tezi dume.
Ndio. Ndio.
Mtazamaji, kupitia mtandao wa YouTube unaweza kuacha maoni yako hapo. Kama una swali lolote unaweza kuuliza na utajibiwa kupitia comment na uweze kuelimika zaidi kuhusiana na mada ya leo ya ugonjwa wa tezi dume. Dokta, wakati tunaanza kipindi chetu na unaeleza kuhusiana na ugonjwa wa tezi dume ni ugonjwa wa aina gani, ulieleza kwamba utafiti unaonyesha au tafiti nyingi zinaonyesha kwamba tezi dume inatakiwa ikue kufikia hatua ya kukua zaidi kuanzia miaka 80.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa ni kitu gani ambacho kinasababisha mpaka mtu, kwa sababu matatizo haya saizi yamekuwa ni changamoto kwa wanaume wengi sana wenye miaka 40 na 50. Kwa nini kinasababisha mpaka watu waugue ugonjwa huu mapema hivyo wakati tafiti zinaonyesha itakuwa mtu ufike hadi miaka 80?
Tunasema ya kwamba katika mwili wa binadamu ukuaji wa kiungo chochote huwa unaratibiwa na vichocheo vya mwili, tunaita homoni.
Ndio. Yeah.
Homoni ni vichocheo, ni vitu ambavyo huwa vinachochea kiungo fulani kitokee. Mfano labda ili ndevu zitokee kunahitajika kichocheo, ili mayai ya kike yatengenezwe, ili mbegu za kiume zitengenezwe, unahitaji vichocheo.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ili mwanamke aote matiti inahitaji vichocheo, homoni.
Ndio. Checheo maana ya hormone.
Kwa hiyo vichocheo ndio vinavyofanya maumbile fulani yajitokeze, kitu fulani, tukio fulani litokee katika mwili wa binadamu.
Yeah. Okay.
Sasa hata katika mwili huwa kuna homoni ambazo huwa zinaratibu ukuaji. Sasa hata ukuaji wa tezi ya kiume ni tendo ambalo huwa linaratibiwa na homoni katika umri mdogo, kwa sababu kazi kubwa ya tezi ya kiume, labda nitoe faida, kazi kubwa ya tezi ya kiume huwa inatengeneza shahawa, ambayo ni maji ambayo huwa yanalisha mbegu za kiume, ni maji ambayo huwa yanasaidia kusafirisha mbegu za kiume, shahawa.
Ndio. Yeah. Okay.
Kwa hiyo huwa inatengenezwa na tezi ya kiume.
Ya kiume ndio.
Si tunaelewana?
Yeah.
Mwanaume anaweza akaa anatoa shahawa lakini asiweze kutungisha mimba.
Yeah.
Tunakutana na wanaume wengi tu ambao wamepimwa, wamefanya ejaculation, wametoa mili labda 4 za semen za ile shahawa, ikaenda kufanyiwa vipimo katika maabara kwa kutumia ile sampuli ya shahawa. Ile sampuli ya shahawa ikaonyesha ina zero sperm. Kwa tafsiri nyingine ni kwamba mbegu zinatengenezwa katika korodani, halafu shahawa zinatengenezwa katika tezi ya kiume.
Katika tezi dume ndio.
Kwa maana hiyo ni kwamba tezi ya kiume huwa inakuwa ili uweze kuitwa mwanaume, tezi ya kiume inatakiwa ikue ifikie size fulani.
Yeah. Okay.
Ukuaji huo huo unaratibiwa na homoni ya kiume inaitwa testosterone. Sasa ili homoni ya kiume iweze kwenda kusisimua ukuaji, ile homoni ya testosterone huwa inabadilishwa, inakuwa inatengeneza kitu tunaita dihydrotestosterone.
Yeah.
Dihydrotestosterone au DHT ndio homoni ambayo huwa inasisimua ukuaji wa tezi ya kiume. Kiufupi tu ni kwamba ni homoni za kiume zenyewe huwa zinakuza tezi ya kiume katika mazingira ambayo ni physiological, yani mazingira ya kawaida kiafya.
Ndio.
Sasa swala hapa la kujiuliza, kama homoni za kiume ndizo ambazo huwa zinakuza tezi ya kiume, ina maana ukiwa na homoni za kiume nyingi sana, je, kuna uhatari wa kutengeneza kupata ugonjwa wa tezi dume katika umri mdogo?
Yeah. Yeah, hebu tuambie.
Haiko hivyo.
Okay.
Ndio maana nimekuambia kwamba mwanaume huwa na kiwango cha homoni za kiume.
Yeah.
Kiwango hicho cha homoni za kiume ndicho ambacho huwa kinasisimua ukuaji wa tezi dume katika mazingira ambayo ni kawaida. Kwa hiyo kawaida kabisa mwanaume tezi yako inatakiwa ikue taratibu. Sasa ikitokea wewe una miaka 40, mkojo tayari ushaanza kugoma kutoka.
Yeah.
Ikitokea wewe una miaka 50 tu, 49, 50, mkojo tayari unagoma kutoka.
Yeah.
Lazima kuwepo na sababu nyingine. Katika tezi ya kiume huwa kuna kitu tunaiita androgen receptors.
Ah. Ndio.
Ni vitu ambavyo huwa vinapokea homoni ya kiume. Ni pale ambapo homoni ya kiume ikienda kujishika pale kwenye tezi ya kiume, inasisimua tezi ya kiume kukua. Lakini hakuna vipokezi vya androgen vya homoni za kiume tu. Lakini pia kwenye tezi ya kiume kuna vipokezi vya homoni ya estrogen. Kumbe mwanaume pia huwa na homoni ya kike inaitwa estrogen.
Okay.
Kwa nini tunaita ni homoni ya kike hii estrogen?
Ndio.
Ni homoni ya kike kwa sababu ndiyo homoni ambayo huwa ni tawala kwenye damu ya mwanamke. Ndiyo homoni ambayo huwa inatawala.
Sawa sawa.
Mwanamke pia ana homoni ya testosterone, lakini katika kiwango kidogo.
Kidogo.
Sisi tuna homoni ya kike ambayo inaitwa estrogen, lakini katika kiwango kidogo.
Kidogo. Okay.
Sasa mimi mwanaume, homoni ya kike haitakiwi itawale kwenye damu, na mwanamke homoni ya kiume haitakiwi itawale kwenye damu. Homoni ya kike ikitawala, mimi mwanaume siwezi kuzalisha, siwezi kuwa na shauku ya tendo la ndoa kama kawaida.
Oh, yeah.
Na mwanamke homoni ya kiume ikitawala, mwanamke hawezi kukomaza mayai, mwanamke anakuwa mgumba. Kuna wanawake wengi tu ni wagumba kwa sababu homoni za kiume ziko juu. Nini ninachotaka kusema sasa, endapo ikitokea mwanaume ukipimwa sampuli yako ya damu ikaonyesha kwamba homoni za kike estrogen zimetawala katika mwili wako, hali hiyo inaweza kuchochea ukuaji wa tezi ya kiume kwa kasi ajabu.
Yeah.
Kwa hiyo kumbe, mbali na kwamba tezi ya kiume waga ina androgen receptor, ina vipokezi vya homoni ya kiume, yaani kuna sehemu ambapo homoni za kiume huwa zinaenda kujishika ili kukuza ile tezi.
Sawa sawa.
Lakini ukianza kuona ukuaji ni wa kasi sana, angalia vihatarishi vingine. Kihatarishi cha pili ambacho huwa kinatokea ni kwamba ni homoni ya estrogen huwa inaenda kujishika kwenye tezi ya kiume.
Okay. Sawa sawa.
Sasa homoni ya estrogen ikijishika pale, inasisimua ukuaji wa tezi.
Watezi.
Nini kitu kingine ambacho kinasababisha ukuaji wa tezi ya kiume kwa haraka? Ni pale homoni ya kike katika mwili wa mwanaume inapoanza kuwa tawala. Sasa hapa ndo tunatakiwa tujiulize kwamba ni kitu gani ambacho kinafanya homoni ya kike itawale katika mwili wa mwanaume.
Ah, okay. Yeah. Ya kike itawale kwa mwanaume. Yeah.
Kwa sababu kawaida maumbile yetu homoni ambayo ni tawala ni testosterone.
Ni testosterone. Yeah.
Unapokuwa unajiuliza swali lile lile, unatakiwa pia ujiulize, wanasema ya kwamba wataalamu, tezi ya kiume, tezi dume inakuwa kadiri umri unavyoenda.
Yeah. Yeah.
Na daktari umeniambia kwamba kwenye tezi ya kiume kuna androgen receptor, kwamba ni homoni za kiume ndo huwa zinasisimua ukuaji wa tezi.
Mhm. Watezi, yeah.
Sasa kadiri umri unavyoenda, homoni za kiume nazo huwa zinashuka.
Zinapungua, ya.
Kwa hiyo tunatarajia hata tezi na yenyewe ishirinki.
Yeah, ipungue.
Ni sawa kama wanawake.
Eh.
Mwanamke kama ana fibroid labda ana miaka 48, tunatarajia kwamba kama ni fibroid ndogo, unamwambia mama, hii fibroid inaenda kupotea pale tu utakapofika menopause, kwa sababu homoni za kike ambazo zinachochea ukuaji wa hili uvimbe kwenye kizazi huwa zinashuka pale utakapofikia kikomo cha hedhi.
Ndio. Yeah. Yeah. Ni yeah.
Kwa hiyo tunatarajia, hata sisi tungetarajia ya kwamba kwa sababu homoni za kiume zinashuka kadri umri unavyoenda, basi tezi ya kiume ingekuwa inapungua ukubwa.
Zinashuka unavyoenda. Lakini ni tofauti.
Lakini ni tofauti. Kadri umri unavyoenda unakuwa hatarini sana kupata tatizo la prostate.
Ya tezi dume, yeah.
Kwa nini? Kwa sababu homoni ya kiume inavyozidi kupungua kadri umri unavyoenda, inaipa nafasi homoni ya estrogen ipande juu.
Yeah. Homoni ya kike sasa.
Homoni ya kike. Homoni hizi huwa zinafanya kazi kwa ukinzani.
Okay. Okay.
Huwa zinapanda, zinakuwa tawala katika damu kwa kukinzana. Ina maana kwamba homoni ya testosterone ikitawala, homoni ya estrogen inakuwa chini.
Oh. Inashuka,
Homoni ya testosterone ya kiume ikianza kushuka, hii inaanza kupanda.
Ikiwa chini, Inapanda.
Kwa hiyo moja ya sababu kwa nini unakuwa hatarini ni pale ambapo estrogen receptors zinafanya kazi sana pale umri unavyoenda kuliko androgen receptor. Umenielewa sijui hapo?
Yeah, nishakuelewa.
Sababu nyingine ya pili, kuna kitu kitaalamu huwa tunaita aromatization. Aromatization nitajaribu kufafanua vizuri ili kila mtu anielewe ambaye anatizama. Aromatization ni kitendo cha kubadilisha homoni za kiume testosterone kuwa estrogen. Kumbe tunaweza tukatengeneza homoni za kike katika mwili wa mwanaume kwa kutumia,
Kwa kutumia homoni za mwanaume.
yes.
Okay.
Kumbe homoni za kiume zinaweza zikabadilishwa zikawa homoni za kike.
Homoni za kike.
Kitendo hicho tunaita aromatization.
Okay, sawa.
Kuna kiwezeshi pale tunapotaka kubadilisha testosterone kuwa estrogen. Kuna kiwezeshi pale ambacho huwa tunaita aromatase enzyme. Ni kitu ambacho kinawezesha tendo hilo litokee.
Okay.
Sasa kuna mazingira fulani utakapoyatengeneza katika mwili wako, unahamasisha aromatase enzyme itengeneze estradiol nyingi, estrogen nyingi.
Yeah. Yeah.
Umenielewa sijui hapo?
Yeah.
Kwa mfano, tafiti zinaonyesha kwamba na sayansi inasema kadri unavyozidi kuongezeka unene, kadri unavyozidi kuongezeka uzito, unakuwa hatarini sana kustimulate ukuaji wa prostate kwa sababu unaongeza kasi ya aromatization. Sio unanipata hapo?
Yeah.
Kwa hiyo kumbe nataka nikwambie kitu kwamba tafiti zinaonyesha kwamba mrundikano wa mafuta chini ya ngozi, mrundikano wa mafuta chini ya ngozi, subcutaneous fat, ambayo ndio mafuta yanayotengeneza nyama uzembe, tumbo lililotepeta, unahatarisha zaidi mwanaume kutengeneza estrogen nyingi zaidi za kutosha zaidi.
Yeah. Chini ya ngozi ndio. Nyingi ya kutosha. Kutokana na homoni zako za kiume.
Yes.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo aromatization unaweza ukaizuia isiendelee kutokea pale unapoamua kushughulikia mwili, kuubomoa mwili, kupunguza uzito.
Yeah. Punguza uzito.
Kwa hiyo ndio maana utashangaa ya kwamba wanaume wengi wenye uzito mkubwa wana estrogen dominance condition, kwamba wana hali ya estrogen kutawala katika damu wakati wao ni wanaume.
Okay. Yeah.
Utakuta mwanaume ana hips, unakuta mwanaume ana matiti, unakuta mwanaume ana ngozi laini kama mwanamke. Hizo zote ni dalili mojawapo ya kwamba aromatization inafanyika kwa kiwango cha juu.
Inafanyika kwa kiwango kikubwa. Yeah.
Kwa hiyo tumeona vitu ambavyo vinamhatarisha mwanaume atengeneze homoni za kike nyingi katika mwili wake. Cha kwanza ni uzito mkubwa, cha pili ni matumizi ya pombe kupindukia, cha tatu ni matumizi ya vyakula vya sukari kupindukia, cha nne ni matumizi ya vyakula vya wanga kupindukia, cha tano ni matumizi ya vyakula vinavyodumaza mwili, vinakutengenezea insulin resistance haraka.
Yeah. Yeah. Okay.
Kwa mfano matumizi ya vyakula vyenye mafuta ya mgando ya mbegu za mimea, margarine.
Okay.
Kwa mfano pia matumizi ya vyakula vilivyokaangwa kwenye mafuta ya mbegu za mimea.
Yeah. Yeah.
Vitu hivi vyote vinakuhatarisha kuwa kwenye msongo wa sumu, oxidative stress, na matokeo yake ni kwamba una hatarisha mwili wako kutengeneza estrogen nyingi kwa mbinu ambayo tunaita aromatization.
Wasumu. Yeah. Bila shaka msikilizaji umeweza kupata elimu ya kutosha. Ameeleza dokta hapa kwa ufasaha kabisa kuhusiana na nini kinasababisha sasa tezi dume iweze kukua kwa spidi au kwa haraka, kiasi kwamba unafikia tu miaka 40 na 50 tayari umeshaingia, tezi yako imeshakuwa na unabainika tayari una ugonjwa wa tezi dume. Lakini pia ameeleza vizuri kuhusiana na vihatarishi. Kwa hiyo chukua hatua, ni wakati wako sasa kupitia somo hili. Angalia hivyo vihatarishi mbalimbali ambavyo dokta amevieleza kwamba vinaweza vikakusababisha wewe kuifanya tezi yako ikakua haraka. Dokta, tunakimbia, tuko nje sana ya muda. Labda kabla hatujamaliza kipindi chetu, naomba utueleze kwa kifupi sana ni kinga ipi ambayo inafaa pamoja na matibabu kwa mtu tayari ambaye Ana ugonjwa tayari wa tezi dume, ni vitu gani afanye?
Ya matibabu ya tatizo la tezi dume, kwanza kabisa hakikisha unaonana na daktari.
Ndio.
Daktari, kuna madaktari bingwa wa mikojo, madaktari bingwa wa upasuaji, watakufanyia vipimo kulingana na dalili zako ambazo umezisema, na baada ya hapo sasa daktari ataona akuhudumie vipi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini vipimo vinahusisha kwanza ultrasound, wataangalia ukubwa wa tezi yako ilivyokuwa, uzito wake.
Ndio. Ilivyofika, ilivyokuwa, ya. Yeah. Yeah.
Wataangalia pia wataangalia kiwango cha mkojo kinachobaki baada ya kukojoa, residual volume ya mkojo.
Kinachobaki, ya. Ndio. Yeah. Ndio.
Na mbali na hivyo pia ultrasound inaweza ikaangalia kama una infection yoyote.
Yeah.
Baada ya kufanya hivyo pia ultrasound inaweza ikaangalia figo, kama una maji kwenye figo, una hydronephrosis, wanaweza kaangalia wakakuambia vizuri tu kama una mawe au kuna hitilafu yoyote katika mfumo wako wa mkojo, wanaweza kukuambia vizuri sana kupitia ultrasound.
Yeah. Yeah.
Lakini pia kipimo kingine ni kuchukua sampuli ya mkojo na kupima kama una UTI ili uweze kutibiwa haraka sana.
Ndio. Haraka.
Njia nyingine ambayo tunaweza tukaifanya kama UTI yako haitatibika sana kwa uharaka, watafanya culture and sensitivity, wataotesha mkojo waone kwamba bakteria huyu anaweza kuuawa kwa namna gani, kwa sababu sasa hivi dawa nyingi za kutibia UTI hizi zimeanza kudunda.
Ndio.
Hizi Cipro, Ceftriaxone watu wamezitumia ovyo sana.
Okay.
Kwa hiyo unajikuta yule bakteria aliyopo katika kibofu anayekula unajikuta kwamba hawezi kuuawa na dawa ambazo zimezoeleka kama kawaida.
Okay.
Njia nyingine huwa tunachukua sampuli ya damu. Tunaweza tukapima kwa kutumia sampuli ya damu kuangalia kama tezi hiyo imekuwa ni si kansa au ni kansa. Tunapima kipimo kinaitwa PCA, prostatic specific antigen.
Okay. Okay.
Tunapima. Baada ya daktari kukupima PCA atakuambia majibu kama ni mazuri, kwa sababu PCA ni kipimo ambacho huwa kinaashiria kwamba kama kuna kansa au sio kansa, lakini haina maana ya kwamba PCA ukikuta iko juu tu ni kansa, kwa sababu UTI sugu na yenyewe inaweza ikasababisha prostate kuvimba na kupandisha PCA.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo si kila kupanda kwa PCA ni kansa.
Okay.
Lakini pia ili kujihakikisha zaidi, ukikuta PCA iko juu, huwa tunafanya kitu tunaita biopsy. Tunachukua sampuli ya kinyama kidogo kutoka kwenye prostate kwa kutumia procedure ambayo inaitwa cystoscope. Kwa hiyo daktari atachukua sampuli kwenda kujihakikisha zaidi kwa ajili ya histopathological studies, kwa ajili ya kwenda kuangalia kwa kina katika microscope kujua nini matibabu.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo matibabu kiujumla huwa yapo ya aina mbili baada ya kuconfirm kwamba hii ni tezi tu imekuwa. Matibabu yanaweza yakawa ni ya dawa, inategemea na stage ya tatizo lako lilipo.
Yeah. Ilipofika ndio.
Yes, kuna dawa ambazo wanapewa. Sasa hayo ni mambo ya hospitali zaidi. Matibabu mengine ambayo huwa wagonjwa wanatakiwa wapate, inategemea kama hali ni mbaya zaidi, huwa ni matibabu ya upasuaji. Kuna upasuaji wa matundu, kuna upasuaji wa tunaita TURP, transurethral resection of prostate, na kuna upasuaji wa kufungua open prostatectomy. Kwa hiyo hizo ni njia mbalimbali ambazo zinaweza zikatumika baada ya kuonekana tatizo ni kubwa zaidi. Lakini kiujumla tu ningependa nishauri kwa ajili ya kinga sasa.
Yeah, ndio.
Tujitahidi sana kuepuka vitu ambavyo vinahatarisha tezi yako kukua haraka. Hata kama wewe ni kijana leo hii unayenisikiliza, jitahidi sana kujikinga na mambo yafuatayo.
Ndio.
Kwanza kabisa, jitahidi kuacha pombe. Kama wewe unakunywa pombe na umegundulika tezi yako imekuwa, jitahidi sana kuacha matumizi ya pombe. Pombe yanasababisha mwili wako kuzalisha estrogen nyingi sana kupitia tendo ambalo tunaita aromatization na kusababisha prostate yako kukua kwa kasi zaidi. Pia punguza matumizi ya vimiminika vyenye sukari vya viwandani, lakini pia punguza matumizi ya vimiminika vya sukari vya kukamua matunda nyumbani. Unakuta mtu anakamua matunda ya embe, ndizi, miwa. Jitahidi sana kupunguza hali ya kumiminia Sukari nyingi. Kama una ugonjwa wa kisukari, jitahidi udhibiti ugonjwa wako wa kisukari, kwa sababu ni moja ya sababu ambayo inaweza ikasababisha prostate yako kukua kwa spidi ya ajabu. Lakini pia tujitahidi kupunguza uzito. Kama una uzito mkubwa, hata wewe ambaye ni kijana, kama una uzito mkubwa inakuhatarisha mwanaume kupata matiti, inakuhatarisha mwanaume nguvu za kiume kushuka, inakuhatarisha mwanaume kuwa na hips kama za mwanamke.
Yeah.
Kwa nini hayo yote uyapate? Kwa hiyo jitahidi sana kuhakikisha kwamba unapunguza uzito na unakula kiafya. Kingine, tuache matumizi ya sigara. Sigara inakuhatarisha mwili wako kuwa kwenye msongo wa sumu, tunaziita free radicals, mwili unaingia kwenye oxidative stress. Lakini pia tupunguze kula vyakula vilivyokaangwa kwenye mafuta dhaifu. Mafuta ya mbegu za mimea yanakuhatarisha sana mwili kuingia kwenye msongo wa sumu, kwa sababu tafiti zinaonyesha kwamba ukiwa kwenye msongo wa sumu unauhatarisha seli za mwili wako kuchakaa na kutengeneza insulin resistance, na wakati kuna uhusiano mkubwa kati ya insulin resistance pamoja na aromatization.
Okay. Za mimea ndio.
Kwa hiyo tujitahidi sana kuhakikisha kwamba tunazingatia ulaji wa vyakula sahihi. Tukija sasa, vyakula gani ni vizuri? Ukiviacha hivyo vyakula vyote nilivyovitaja, kiujumla tu ni kwamba hakikisha unapata mboga za majani kwa wingi. Mboga mbalimbali za majani ni salama kwa mtu ambaye ana tatizo la prostate. Lakini pia hakikisha unapata matunda, lakini usitengeneze juice. Lakini kama una uzito mkubwa, jaribu kuonana na daktari, au unaweza ukafuatilia kitabu changu cha sayansi ya mapishi, kinafundisha namna ya kupungua uzito kwa wepesi kabisa bila kujinyima, ili uweze kupungua uzito wako kama imekuwa ni changamoto kwako, kwa sababu kuwa na uzito mkubwa ni kihatarishi kikubwa sana. Lakini pia unaweza ukala nimesema matunda, nimesema labda samaki, kuku, labda nyama, hivyo vyote unaweza ukala. Hebu najua kwamba ni ngumu sana kutoa ushauri wa pamoja kwa sababu sijajua kwamba wewe hapo ulipo una matatizo gani mengine kiafya, kwa sababu vitu vingine vinahitaji uchunguzi zaidi. Lakini pia tumia vyakula vyenye kiwango kikubwa cha madini ya zinki, selenium. Umenielewa? Zinki, selenium. Vyakula hivyo ni kama karanga hizi za kwenye mti, tree nuts, kwa mfano korosho, almonds, umeona macadamia, walnuts, Brazilian nuts. Hizi ni karanga ambazo zimesheheni kiwango kikubwa kabisa cha madini ya zinki na selenium. Mwisho kabisa, jitahidi utumie vyakula ambavyo vina kiwango kikubwa cha viondoa sumu, yani vyakula ambavyo vina sheheni kiwango kikubwa cha vitamin E, vitamin D. Hivi ni viondoa sumu machachari sana, vinaiondoa tezi yako kutoka kwenye oxidative stress. Nadhani hayo yatakuwa yamewasaidia watu.
Ya, ni matumaini yangu kwamba msikilizaji wetu na mtazamaji amefurahia na ameweza kujifunza vitu vingi sana juu ya ugonjwa huu wa tezi dume. Nashukuru sana dokta kwa maelezo yako mazuri, naamini jamii imeweza kuelimika na imepata uelewa mkubwa sana juu ya ugonjwa huu wa tezi dume.
Ndio.
Lakini kiufupi umeeleza kwamba vihatarishi kama matumizi ya vyakula hivyo vyenye wanga mwingi, mafuta mabaya pamoja na pombe. Kwa hiyo tunaweza kuconclude dokta kwamba pia ugonjwa huu ni ugonjwa ambao unatokana na mfumo wa maisha au mitindo ya maisha.
Ya, ugonjwa wa tezi dume si ugonjwa ambao unapewa tunuku ya uzeeni. Tunasema kwamba uzee si ugonjwa, it is a physiological process, not a pathological process. Kwa hiyo ni kitu ambacho hakitakiwi kiambatane na maradhi.
Okay.
Kwa hiyo ni tezi ya kiume itakuwa kwa spidi zaidi kama mwenendo wako wa kula na kunywa hauzingatii misingi ya lishe bora. Kwa hiyo na kiushauri tu mimi ni kwamba tutaendelea kutoa masomo ya kina zaidi, na yeyote ambaye anatutizama anaweza kumtumia rafiki yake apate kuelimika, ili tuweze kuwakomboa wengi zaidi juu ya hili tatizo na tuweze kuwakinga pia vijana. Kama sisi vijana ndo tunakuwa sasa hivi ni watainiwa wa kupata tatizo la tezi dume.
Yeah, ndiyo kweli kabisa. La tezi dume ndiyo.
Yes, kuna complication nyingi sana za tezi dume. Mtu akianza kupata matatizo ya tezi dume, complication zake ni kubwa sana, sitaki leo kuzizungumzia sana.
Nashukuru sana dokta kwa muda wako. Mtazamaji unaweza kuweka komenti yako hapo, umejifunza nini katika somo la leo, lakini pia kama una swali lolote uliza hapo, utaweza kujibiwa. Pia wafuatiliaji wa Facebook, Instagram pia mnaweza kuendelea kutufuatilia kwa kusubiri masomo mengi ambayo yatakuja kupitia katika mitandao hiyo ya kijamii. Kwangu sina la ziada, tutakutana tena katika wakati au kipindi kijacho.